Which are happening.
Meanwhile, Kabete Member of Parliament James Wamacukuru has lauded the government for its commitment to uplifting and empowering traders in the constituency through construction of decent modern markets. Wamacukuru was speaking during a stakeholders engagement with the State Department for Housing and Urban Development. The MP, alongside traders' representatives, engaged State Department for Housing and Urban Development officials in a comprehensive deliberation on the market design, even as they voiced their preference for an open-air market.
Wameomba kwamba kama kutakuwa na makazi, kazi ambazo zitafanywa kwenye hiyo soko, kama ni materials, kila kitu yenye inahusiana na hii soko, hizi materials kama wataweza kusupply wao wenyewe, na tumekubaliana hiyo maneno yote. So hii soko beyond kuwafanyia mahali pazuri pa kufanya kazi, pia italeta ajira kwa vijana wa hiyo area ya Wangige.
Na watu wanga wanafaidika sana tu nayo, sababu hii area wanga ni ya wakulima wengi. Hata watu ambao wanga wanachuuza mambo kama mitumba na hizi na wares hizi zingine wanga wanafaidika sana. Kwa hivyo we want to thank the national government for taking this initiative, na tunajua kwamba watatengeneza kitu ambayo itakuwa ya faida zaidi kwa wanabiashara wa Wangige.
We not only have Wangige Market, which is coming up, but we have other markets. We have Likoni Market, we have Kiambaa in Muguga, we have Uthiru in Uthiru, we have Kahuho in Muguga area, and we also expect to have soon, they will be advertising King'ero Market and in future Kanyariri Market.
Now, Health Cabinet Secretary Aden Duale has